Lakini hakuna mahali Yesu amewahi fundisha Mungu ni Baba, Mwana na Roho. Yesu hajawahi fundisha. Lakini kuna watu wanajificha kwa Mathayo 28 mstari wa 19. Yesu anasema enendeni mkawabatize kwa jina la Baba na Mwana na Roho. Yesu hajasema huyo ndio Mungu moja. Yesu ametaja tu Baba, akataja Mwana na akataja Roho. Lakini Yesu hajasema huyo ndio Mungu moja. Hiyo ni maneno wanaongeza ambaye kwa andiko hilo hakuna. Msomaji.
Na uzima wa milele ndiyo huu, wakujue Mungu wa pekee wa kweli
Ehe. Unaona, Yesu anasema uzima wa milele kwanza ni kumjua Mungu wa pekee wa kweli.
na Yesu Kristo uliyemtuma.
Kwa hivyo lazima umjue Mungu wa pekee wa kweli na umjue Yesu. Umjue Mungu wa pekee wa kweli na umjue Yesu. Lakini mada ya leo hatuzungumzii Yesu. Mada ya leo hatuzungumzii Yesu. Leo tunazungumzia huyo Mungu wa pekee wa kweli ni nani? Huyo Mungu wa mmoja ni nani? Yesu tunamuuliza huyo Mungu mmoja ni nani? Msomaji, hebu nisaidie 6:44 Yohana.
Mwalimu, 6:44 kitabu ni cha Yohana.
Tusomee tusikie.
Biblia inasema hivi katika 6:44 kitabu ni cha Yohana.
Soma tusikie.
Inasema hakuna mtu awezaye kuja kwangu
Ehe. Hakuna mtu awezaye kuja kwangu
asipovutwa na Baba aliyenipeleka,
asiyefutwa na Baba aliyenipeleka,
nami nitamfufua siku ya mwisho.
nami nitamfufua siku ya mwisho.
Imeandikwa katika manabii, na wote watakuwa wamefundishwa na Mungu.
Imeandikwa katika manabii, Wote watakuwa wamefundishwa na Mungu.
Basi kila alisikiaye na kujifunza kwa Baba huja kwangu.
Ehe, ndio Unaona, Yesu anazungumzia kuna lazima ujifundishe kwa baba yake ndio uvutwe uje kwake. Kwa hivyo Yesu hapo anaeleza kuna baba yake na kuna yeye. Sasa tunamuuliza Yesu sasa, maana kuna baba yako na kuna wewe, tuambie sasa Mungu wa Biblia ni nani? Ukisema ni wewe sawa sawa, ukisema ni Baba, Mwana na Roho sawa sawa, ukituambia ni baba yako, sasa hapo ndipo tutakubali. Yesu tuambie sasa Mungu ni nani? 6:27 Yohana.
6:27 kitabu ni cha Yohana.
Mimi nataka tu kucheza Yesu tu, Yesu tu, Yesu tu, alafu nikuje kwa mitume niulize nao mitume walifundishaje? Kama kuna mtume amewahi kufundisha Mungu ni Baba, Mwana na Roho, yaani hiyo mada leo nitaikubali na nitaifuata, lakini kama hakuna mahali.